Za leo na karibu sana hapa Dodoma. Hiki ni kipindi maalum kabisa kwa ajili ya kuelekea mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM utakaofanyika tarehe 11 na 12 hapa Dodoma, na hii ni Dodoma Leo. Naitwa Nordin Selemani. Tutakuwa sote kwa dakika 30 tukitembea na kuyaishi yale ambayo yanaendelea katika jiji la Dodoma kwa sasa, likiwa limepata taswira ya kijani na njano kutokana na kupambwa na wenyewe wenye makao makuu yao hapa Dodoma. Kumbuka hiki ndicho chama ambacho makao makuu yake yapo hapa, lakini kwa sasa pia tunazungumza serikali, makao makuu yameshafika hapa Dodoma. Kuweza kuyaangazia ambayo yanaendelea hapa hii leo tumemwalika Hussein Bashe, yeye ni naibu waziri wa kilimo, lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM. Karibu sana Bashe.
Asante.
Kwema?
Nashukuru.
Mambo yanakwenda?
Salama kabisa.
Lakini pia tupo na Mneki ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa UVCCM Tabia Mwita. Karibu Tabia.
Nashukuru sana.
Mambo anasemaje?
Yako vizuri.
Ni tumetengeneza kitu ambacho mmoja ni mwanafunzi wa mwingine. Kwa hiyo ni mwalimu akiwa na mwanafunzi wake katika kuhakikisha kwamba mwanafunzi anaendelea kukomaa. Kubwa ambalo linaendelea kuzungumzwa Dodoma ni kila mtu kutaka kupata hamu ya kujua majina ambayo yatachomoza kwenye uchaguzi wa Zanzibar. Leo vikao viwili vimefanyika. Kimoja ni kamati ya maadili na usalama ya taifa ya CCM, lakini pia imefanyika kamati kuu. Lakini mpaka sasa bado Dodoma imekuwa na usiri mkubwa. Bashe, wewe umekuwa kwa muda ndani ya CCM, huu usiri ambao unaendelea kuonekana, nyie watu ambao mmekuwepo zamani, tulikuwa tunazoea nyakati kama hizi tunasema fulani alishakuja na majina yake tafrani kila maeneo, White House na kwingineko. Ni ukomavu wa chama ama kuna jambo gani ambalo lipo ndani ya chama na tunashuhudia haya mambo tofauti?
Nakushukuru ndugu mtangazaji kwa kutualika na mdogo wangu na makamu mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana. Moja, kwanza kwa watu wengi hata sisi ambao tumekuwemo ndani ya chama, kwa sisi generation yetu au kaka zetu, kinachotokea sasa ni kitu tofauti kidogo na taswira na mwenendo ambao umekuwepo kwa kipindi cha miaka 10, 15 iliyopita ndani ya CCM. Ingekuwa wakati ule, leo hii Dodoma, kwanza sasa hivi kamati kuu imeshamaliza, hata sisi hatujui kamati kuu imepita gani. Kwa hiyo tuliona kwenye mitandao na vyombo vya habari majina matano yaliyopitishwa na kamati maalum ya Zanzibar, lakini baada ya hapo imekuwa ni usiri na imekuwa ni trend sasa hivi ambayo imejitokeza kuwepo na usiri mkubwa wa vikao vya chama, na hii ni new discipline ambayo imekuwepo ndani ya chama chetu ambayo kwa muda mrefu haikuwepo. Freedom yetu katika CCM ilikuwa kubwa kiasi kwamba hata maamuzi ya vikao ilikuwa unaweza ukapata information wakati kikao kinaendelea, lakini sasa hivi imekuwa ni usiri mkubwa. Wamemaliza kamati kuu tulioko Dodoma, hatujui kinachoendelea. Naamini dadangu Tabia hapa anajiandaa kesho kushiriki neki, hajui majina matatu ni kina nani ambayo wataenda kukutana nayo katika neki ili wapigie kura apatikane mmoja, then mkutano mkuu uje umthibitishe. Kwa hiyo ni culture mpya ambayo imejengeka katika kipindi hiki, lakini haya ni matokeo ya hata ndani ya serikali sasa. Kama utaangalia ndani ya serikali huko nyuma, kwa watu waliokuwepo, mimi nimekuwa kwenye vyombo vya habari huko nyuma, mlikuwa mnaweza mkapata cabinet information baada ya vikao kukaa tu. Kwa hiyo ni discipline ambayo imekuwa instituted ndani ya serikali, lakini imekuja ndani ya chama. Kwa hiyo kumekuwa na nidhamu ya vikao na kuheshimu vikao kwa kiwango kikubwa sana, lakini vile vile nidhamu ya uchaguzi. Ukitoka hapa saizi hakuna zile Vurugu ambazo zilikuwa zipo kawaida ndani ya CCM. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya mkutano mkuu ndio shamra shamra na vurugu zitakuwa kubwa sana, kwa sababu naamini baada ya mkutano mkuu tutakuwa tumethibitisha mgombea wa Jamhuri na tutakuwa tumethibitisha mgombea wa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo hii ni new culture ambayo imejengeka katika kipindi hiki, tofauti na kwa sisi ambao tumeona katika kipindi cha miaka 10, 15 iliyopita ndani ya chama.
Tabia, wewe ni MNEC, una pressure yote ya kutaka kujua nani ni nani katika wale ambao leo kamati kuu ilikuwa ina peruzi na kuona kwamba hawa sasa wanapelekwa NEC ili waweze kuidhinishwa?
Asante, nashukuru. Moja kwa moja kwenda kujibu hiyo pointi yako. Mimi kama mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa sina pressure yoyote. Kwanza kwa sababu experience ambayo niko nayo, ni mara yangu ya pili kuwa MNEC. Nilikuwa MNEC kipindi kilichopita na sasa hivi nimekuwa MNEC. Kwa hiyo kiasi fulani ninao uzoefu. Mimi naamini chama chetu ni kikubwa sana kwa sababu ni chama kikongwe, kimekomaa, kinajua demokrasia, kinajua utaratibu na namna gani ya kupata viongozi kuanzia urais mpaka ubunge na madiwani na viongozi wengine. Kwa hiyo kama alivyosema Brother Bashe kwamba kuna discipline mpya ambayo ni inatija kubwa sana ya usiri wa vikao, na usiri wa vikao unatusaidia kwenye mambo mengi. Kwa hiyo mimi kama mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, kesho naingia kwenye kikao kama mjumbe halali na kwenda kukutana na yote ambayo yameamuliwa kwenye kamati kuu, na kamati kuu ni chombo kikubwa sana. Hatuto kwenda kupingana na maamuzi ya kamati kuu kwa sababu imekaa, imetafakari, imechuja, imefanya yani ule wajibu ambao umetakiwa kufanya. Kwa hiyo sina hofu, na pia naamini kwenye kamati kuu, chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Mwenyekiti Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kuna maamuzi mazuri yenye tija kwa Watanzania wote pamoja na Wazanzibari kwa ujumla. Kwa hivyo niko vizuri na I'm just waiting for the time niingie kwenye kikao na smile na furaha, nikiwa miongoni mwa vijana wanaochipukia kwenda kujenga historia ya nchi yetu tu. Kwa hiyo niko vizuri, sina hofu yoyote kabisa.
Bashe, ni kariri maneno yako wakati unamalizia kuzungumza, umesema miaka mingine saizi nderemo, vifijo, kila mtu anajua kwamba fulani tu atakuwa, na kama isipokuwa hivyo basi mji ni kama unachafuka. Mwanzoni tulielezwa wakati ambako Zanzibar ilikaa kamati maalum ya halmashauri kuu kule Zanzibar kupendekeza majina matano, na wakasema yatabaki sirini kwa sababu wanahofia uwepo wa makundi ya watu wengine 26 ambao hawapo kwenye kinyang'anyiro. Hauhisi kwamba hilo linaweza likajitokeza katika hatua za lala salama?
Siamini, kwa sababu ukiangalia uchaguzi wetu huu wa safari hii, discipline iliyoonekana katika mchakato, CCM imefungua milango, wamechukua wagombea wengi, lakini na wakapata time ya kwenda kutafuta wadhamini. Kulikuwa hakuna ile culture ya makundi na vurugu ambayo ilikuwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo sioni kama wagombea wale 30 31 waliochukua fomu Zanzibar kama ni wagombea ambao walienda kutiana majeraha ya muda mrefu. Kwa hiyo ile haipo, na ninaamini kwamba yoyote atakayepitishwa na vikao na kuthibitishwa na mkutano mkuu, wagombea wote wataenda kumuunga mkono. Hilo la kwanza. Lakini la pili, lazima watu waangalie historia. Historia ya hasa upande wa Zanzibar, linapokuja swala la Chama cha Mapinduzi, regardless ya differences na vitu vya namna hiyo, watu hurudi pamoja. Ukitazama hauwezi kuona dynamics na behavior ambazo mara nyingi huwa zinatokea upande wa Jamhuri ya Muungano kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mimi binafsi halinitii hofu kwamba atakayetokea mmoja kwamba wale wengine 30 kutakuwa kuna makundi, siyaoni hayo yakitokea. Na kama unavyoona kwamba mchakato ulivyoanza, vikao vya upande wa Zanzibar vilivyokaa, na naamini kwamba watatoka wagombea wale watakuwa wamoja, Na wataenda kuunga mkono mgombea atakayekuwa amepitishwa na vikao. Lakini utamaduni wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa pili wa Muungano, linapokuja swala la uchaguzi la Chama cha Mapinduzi, wana CCM huja wamoja regardless ya difference zao. Kwa mimi sioni sehemu yoyote ambayo kunaweza kukatokea mgawanyiko. Moja hilo. Mbili, hakuna majeraha ya muda mrefu yaliyojitokeza katika huu mchakato wa kumtafuta mgombea Dr. Shein. Kwa hiyo mwenyekiti wa CCM na sekretariat ya chama walivyotengeneza ile kalenda ya uchaguzi wametumia akili sana, kwamba ni kalenda ambayo hairuhusu mitifuano, ni kalenda ambayo hairuhusu majeraha. Hakukuwa na pre-campaign ya aina yoyote. Watu walitoka na walienda, na hii ndio unaona namna gani leadership inaweza kuimpact watu. Mwaka 2015 Rais Magufuli wakati amechukua fomu, alivyoenda kwenye press conference hakuongea chochote. Mimi nimewaangalia wale wagombea wote waliochukua fomu Zanzibar, 80% hawakuongea chochote. Asilimia 80 hawakusema chochote, hawakusema mambo mengi. Kwa hiyo ndio maana kama nilivyosema kwamba kuna new culture inajengeka ndani ya CCM ambayo ni culture ya nidhamu ambayo kwa muda mrefu haikuwepo.
Kwa hiyo Bashe, unaitafsiri kama utamaduni wa nidhamu na si labda watu kuogopa kama naweza nikasema kitu alafu mambo yakaniharibikia.
Hapana. Na ukirudi nyuma, CCM before 1995, before 1995 utamaduni wa nidhamu ya chama ulikuwa uko juu sana, hasa kwenye masuala ya vikao na nini. Lakini baada ya 95 dynamics zile za mfumo wa vyama vingi na culture ya CCM ya kufanya siasa kwa muda mrefu, urais mfano wa Zanzibar leo ungeanza kutafutwa hata miaka miwili kabla. Kwa hiyo ungetengeneza makovu kwa muda mrefu. Kwa hiyo sio nidhamu ya woga, ni kurudi katika misingi ambayo imekuwepo kwa muda mrefu ndani ya chama chetu, na ni misingi ya kuheshimu vikao, ni misingi ya vikao kuwa na siri, na ni misingi ambayo naamini kwamba ina afya katika kujenga taasisi. Yeah.
Kwa hiyo kwa jicho lako unaamini haya ambayo tunayaona leo Zanzibar ya kwamba watu walikuwa watulivu, hakukuwa na heka heka, labda mtu kusema mimi najiandaa nitakuwa mrithi wa Dr. Shein, ndicho ambacho tutaweza tukakiona miaka 5 baadaye wakati ambako Rais Magufuli anamaliza.
Bila shaka. Bila shaka. Kwa sababu hii ni matokeo. Unajua, unapokuwa kiongozi, kiongozi anachagua namna gani anataka kujenga taasisi. Rais Magufuli amekuwa akizungumzia swala la nidhamu kwenye engo zote, ndani ya serikali na ndani ya chama. Kwa amejenga nidhamu, na ukao ukijua kwamba baada ya miaka 5 atakapokuwa anaondoka yeye ndo atakuwa mwenyekiti wa kikao kile. Umeelewa? Na ni mtu ambaye hapendi kudestroy na kuchafua legacy yake. Sijui unanielewa mpaka hapo. Kwa hiyo na tayari sasa hivi huu utamaduni umeanza. Sisi kule mawilayani sasa hivi swala la nidhamu kwenye vikao limekuwa kubwa sana. Watu wanakaa vikao kwa mujibu wa kalenda. Sasa hivi ukienda ofisi za CCM wilaya unakuta ubao mkubwa unakuonyesha kalenda ya vikao vya secretariat na kuonyesha kalenda za vikao vya kamati ya siasa, halmashauri kuu za wilaya. Kwa hiyo it's a new direction ambayo tunaanza kujenga taasisi yenye kuheshimu nidhamu, na hii ni muhimu sana katika kujenga taasisi imara.
Tabia hiki ambacho anakizungumza Bashe, kwenu nyie UVCCM nacho kimeleta athari chanya kwa kiwango hiki hiki?
Ya kwa 100%. Sipendi kumrudia brother, lakini kama ulivyosema, kwanza mwalimu wangu, kwa hiyo takuwa napita umo umo swala la usiri wa vikao, lakini kuna swala moja hapa nyeti limeonesha na limetufunza kama umoja wa vijana, swala zima la rushwa. Yaani utaratibu ambao umetumika kwa mwaka huu umeondosha 100% Vitendo vya matumizi ya kutoa na kupokea rushwa. Kama alivyosema brother kwamba hata ukiangalia ule muda wa kuchukua na kurejesha fomu, namna walivyotengeneza mazingira, wameangalia namna gani wagombea wataweza kupata wadhamini kwa kipindi gani, lakini wamejitahidi marais wetu wote wawili kadri ya uwezo wao kuhakikisha mchakato huu haumsababishii mgombea wa aina yoyote kukaribia vitendo vya rushwa. Sasa kama UVCCM, vijana ambao tunachipukia na tunatamani baadaye kuja kuwa viongozi wakubwa, tumejifunza kitu ambacho kikubwa sana, kwa sababu tunakwenda na sisi kujijenga kama vijana, kuhakikisha katika zoezi letu mfano la ubunge wa viti maalum kupitia tiketi ya vijana, na sisi tujikinge vipi na masuala ya kashfa za rushwa. Lakini pia tunajifunza hapa kitu kikubwa sana. Amesema kaka yangu kuhusu masuala ya makundi. Pia viongozi wetu hawa wawili wamejitahidi sana kutengeneza mpango ambao hautoleta makundi. Na mimi pia naamini kwamba tukimaliza mchakato huu kesho, mkutano mkuu, tunaondoka kama wamoja, yani as Tanzanians. Kwa hiyo naamini kama umoja wa vijana, kwa niaba ya mwenyekiti wangu na taasisi nzima, sisi tunaochipukia uongozi tunajioka vizuri kupitia mipango na mikakati na namna ya uendeshaji wa vikao ambavyo vinafanywa wetu wawili, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kama makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo ni fahari kwetu, lakini pia ni fursa kwetu kama kufika mbele hapo ya safari, basi tunakuwa aidha kama viongozi wetu ambao wapo au pengine zaidi ya viongozi wetu. Yeah.
Basi Tabia ametaja issue ya rushwa na tunaiona sehemu kadhaa tunasikia CCM huyu tena, wengine ni majina tu makubwa, lakini upande mwingine hatusikii. Hii ina maana kwamba TAKUKURU wamekuwa wakipata taarifa zaidi kutoka CCM, kwa sababu tulimsikia katibu wa itikadi na uenezi akisema kuna mfumo maalum umeandaliwa na wa kupokea hayo malalamiko kupitia mtandao wa kijamii wa WhatsApp. Ndio hiki ambacho tunakiona, ama huku CCM bado kuna wale ambao wana hizo tabia, ndio maana sasa wanaumbuliwa.
Mi labda niseme kitu kimoja kwamba taasisi kama PCCB wajibu wake ni kwamba ni kuzuia na kupambana. Ina two function, moja kuzuia, nyingine kupambana na rushwa. Kwa hiyo wanapopata taarifa yoyote lazima waifanyie kazi, na mpaka sasa tumeona kwamba kuna maeneo mbalimbali wamepata taarifa, wameenda kufanyia kazi na wamekuwa wakisema tunafanya uchunguzi, na baada ya uchunguzi na wanafanya kazi nzuri. Baada moja ya kitu ambacho mimi nataka hasa kwenye siasa nitoe recommendation kwa TAKUKURU ni kwamba ukituhumiwa wewe, watasema tunamkamata Huseni anatuhumiwa kwa rushwa, na baada ya investigation wanatoa statement kwamba huyu mtu hana nini tuhuma ya rushwa. Na hii iko both parties. Zanzibar kulitokea tukio, mlisoma kwenye mitandao, lakini Zanzibar Authority ZIKA inaitwa ZAECA, walivyofanya uchunguzi walitoa statement ya kwamba yule binti hana tuhuma, alikuwa ni mjumbe wa Baraza Kuu la Vijana kwamba hana tuhuma, ilikuwa ni taarifa, wamefanya uchunguzi, hakuna uthibitisho wowote na wakamwacha.
Zaeka la vijana.
Na TAKUKURU imekuwa ikifanya namna hiyo, which is a very good job, na ni utamaduni mzuri sana. Kwa nini? Hasa kwenye siasa. Kwenye siasa mimi naweza nikakutengenezea kitu wanaita shoti wewe. Umenielewa? Kwa hiyo nikamtengenezea shoti Tabia hapa, akaja akadakwa, kwa sababu nikipeleka taarifa TAKUKURU kwamba Tabia anagawa rushwa point A, TAKUKURU watatoka wataenda, kwa sababu function yao ya kwanza ni kuzuia. Kwa hiyo wakifika watamkamata, na huyu ni public figure, kwa hiyo lazima waseme kwamba tumemkamata kwa sababu gani. TAKUKURU wanachokifanya hawaishii tu kwa sababu wanaweza wakakukamata wakatangaza tumemkamata, alafu wakakuacha wasitoe hata statement. Politically inakudamage. Kwa hiyo wanachokifanya sasa hivi TAKUKURU ni kitu kizuri sana, kwamba they communicate with public kwamba tumemkamata Huseni, Tunamchunguza. Na wakimaliza uchunguzi wao hawakai kimya, wanasema kwenye umma, hasa kwa political post. Kwa hiyo nimeona TAKUKURU imefanya hivi, imekamata baadhi ya watu, na bahati nzuri kila baada ya investigation mpaka sasa hatujaona mwanasiasa aliyefikishwa kwenye vyombo vya dola, kwenye mahakama kwa ajili ya corruption, lakini na utoaji wa rushwa. Lakini ninachokishukuru ni kwamba wamekuwa wakijitokeza hadharani na kusema kwamba huyu mtu tumemchunguza na hakuna uthibitisho. Kwa hiyo wanakuwa wametimiza function. Kama kulikuwa kuna jambo hilo wanakuwa wameshalizuia lisiweze kutokea. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho nakiona, hata kama kuna matendo ya rushwa ndani ya siasa za CCM hayafanani na ilivyokuwa huko nyuma. Yani ni kitu ambacho kwanza kina muombaji na mtoaji wote wana hofu, kwa sababu uongozi ulioko madarakani haucheki na rushwa. Wamekuwa wakichukua hatua kali dhidi ya rushwa za aina yoyote. Kwa hiyo namuona mwana CCM yoyote ana risk a lot akiamua kwenda kwenye hiyo route. Hebu jiulize swali leo, tuko hapa za Dodoma, katika mazingira ya miaka 5 10 iliyopita, Sheikh, ingekuwaje?
Heka heka, noti zimemwagika.
Eka eka. Balaa.
Bashe, siwezi kuondoka bila kuuliza hili. Katika miaka siasa za nyuma, mara kadhaa nyakati kama hizi ulikuwa unahusishwa na makundi mbalimbali kwamba wewe ni mfuasi wa huko, wewe mfuasi wa huko. Nyakati kama hizi hali imekuwaje? Mbona unaonekana kama umepoa sana, umepozwa na nini?
Hapana. Kwanza utashi wa kisiasa, hakuna mwanasiasa duniani. Hakuna Duniani.
mwanasiasa duniani.
Hata wale viongozi wetu wakubwa watano, au mzie mwenyekiti, makamu wawili, katibu mkuu, manaibu katibu wakuu, mwenezi na wote ndani ya mioyo yao, na hawa wajumbe wa NEC ndani ya mioyo yao wanawagombea ambao wanaona kwamba huyu atafaa kwa maslahi ya nchi. Kwa hiyo kila mtu anakuwa ana utashi wa moyo ambao unamuongoza. Kwa hiyo sio swala la ufuasi. Na political affiliation ndani ya siasa sio dhambi, lakini mnavofanya zile political groups ni kwanza kwenye siasa mnakuwa na ideology ya chama cha siasa kinachowaunganisha. Mkiwa na ile ideology tuko wote sisi. Lakini katiba yetu iko very clear kwamba nafasi moja hugombewa na watu wangapi? Watatu ama zaidi, pale ambapo kikao kitaona inafaa. Kinawapa nafasi wanachama kuchagua mtu. Kinawapa nafasi wanachama kuchagua mtu. Na katika ile process kuna kuwa na campaign. Kwa hiyo inapofika swala la campaign lazima mtakuwa katika makundi. Hilo moja. Lakini kwa sasa hivi hakuna agenda, sisi hatuna groupings, labda 2025, lakini CCM tuna mgombea ambaye kwa utamaduni na taratibu za chama chetu mgombea tulimpitisha mwaka 2015 ndio mgombea wetu wa urais wa 20. Kwa hiyo vikao kinachofanya ni kumthibitisha tu. Kwa hiyo labda tusubiri 25, shekhe. Unaweza ukaniona na mimi nampigia debe mtu
kwenye majukwaa tena. Ukipima kwa upande wa kuelekea uchaguzi wa rais, tayari CCM inakwenda tu kumwendorse Dr. John Pombe Magufuli, lakini kuna wapinzani ambao wanatajwa tajwa na mwingine hivi karibuni alikuwepo CCM na amekwenda upande mwingine. Ukipima kwenye mizania, unautazamaje uchaguzi? Utakuwa vuta ni kuvute kama ulivyokuwa miaka 5 iliyopita, ama safari hii ni mwepesi?
Kwanza mimi na uhakika uchaguzi wa 2020 hautokuwa kama 2015. Uchaguzi wa 2015 ni uchaguzi ambao ulikuwa ni uchaguzi tofauti kidogo. Na uchaguzi wa mwaka huu 2020 utakuwa ni uchaguzi wa ishu za kimaendeleo. Kwa hiyo kwetu CCM tutakuwa tunayo mambo ya kwenda kuwaambia wananchi kwamba 2015 tuliahidi A, B, C, D.
Tumeshatekeleza. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo kwenye ajenda ya kimaendeleo tutakuwa hoja. Upinzani ambao tunao katika nchi yetu, na mimi hili jambo ni dream ambayo nilionayo tu, upinzani wa Tanzania umeshindwa kujenga institution. Ukiutazama upinzani wote ulioko sasa hivi ni upinzani ambao umejengwa either ukienda upande wa pili wa muungano ni upinzani uliojengwa na personality, lakini ukija kwenye Jamhuri ya Muungano ni upinzani ambao uko mainly based na movement and not institution. Na mnapokuwa na upinzani wa namna hii unakuwa sio upinzani sustainable. Hilo moja. La pili, umesema kuhusu mwana CCM aliyeondoka kuondoka ndani ya CCM au kufanya nini. Sipendi kumuongelea sana, lakini kwa sisi ambao tumekaa ndani ya CCM tunamfahamu ni mwanasiasa wa aina gani, ni hiyo dili anayoifanya. Kwa macho yangu ya uzoefu wangu mdogo wa kisiasa, namuona anakoelekea na anakwenda kuungana. Kwa hiyo mimi naita ile ni sawasawa na dili ya mtu katoa hela feki kapewa cheni feki. Sioni popote ambako ataenda ku create any impact katika siasa za nchi yetu, kwa sababu historically hajawahi kuwa ni mwana CCM mwenye clout ndani ya chama, hana. Lakini kaenda opposition, is a democratic process, na sio mwana CCM wa kwanza katika historia ya chama chetu. Ukiangalia toka mwaka 95 wamekuwepo wana CCM wa kila aina, lakini huwezi kumfananisha na Mrema wa mwaka 95 huyu mtu huwezi kumfananisha na Maalim aliyoko Zanzibar, huwezi kumfananisha na Lowassa aliyeondoka mwaka 2015.
Zanzibar.
Kwa hiyo ni me I consider him a very lightweight politician.
Kwa maneno machache sana Tabia tu, wakati wetu unatupeleka ukingoni. Katika haya ambayo tunaondoka nayo, na nyie kama UVCCM mnataraji kuwa na nguvu gani katika kusaidia kwenye za kampeni?
Asante. Mimi nilikuwa na moja tu na nataka niunganishe hapa paliposema brother juu ya sio yeye tu, wana CCM ambao kwa namna moja au nyingine wanakuwa wanajaribu kutaka kukichezea chama. Mi nataka niwaambie watazamaji kwamba UVCCM miongoni mwa kazi zile za kikanuni, lakini kazi yetu pia kubwa ni kukilinda chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hivyo yani, come rain come sun, kakaangu anapenda kutumia hilo neno. Chama cha Mapinduzi lazima kitimize malengo yake, ibara ya 5 ya katiba yetu. Kwa hiyo sisi tukiona mtu yoyote ambaye kwa namna moja au nyingine anataka kukichezea chama, kukikashifu au kukishusha daraja kama Umoja wa Vijana, na naamini wengi wenu mnafahamu tuna mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Makini, makamu wake ndo niko hapa, naongea kwa kujiamini, lakini pia naongea ninachokijua. Kwa hivyo huyu mtu atakapojaribu tu kukichezea chama chetu kwa namna moja au nyingine, lazima tumshughulikie, kwa sababu hiyo ni miongoni mwa kazi zetu kama Umoja wa Vijana. Kwa hiyo natoa wito pia kwamba chama ni nidhamu, chama ni discipline, chama ni kila kitu. Yani kwa sababu chama chetu kina miongozo, kina kanuni, kina katiba. Kwa hivyo ni vizuri tukakiheshimu na tukasikiliza maamuzi ya wakubwa. Umoja wa Vijana tumejipanga vizuri, na kama alivyosema brother, ushindi safari hii ni mweupe mno, kwa sababu sio ushindi wa kupiga makelele, ni ushindi wa kuonesha tu nini tumeahidi, tukapewa kura zetu. Ya, ni hayo tu.
Naam, tumekuwa katika Dodoma Leo kutoka hapa jijini Dodoma ambako CCM inaendelea na vikao vyake. Leo ilikuwa ni siku ya kamati ya usalama na maadili ya taifa, kisha ikafuatiwa na kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ambavyo vikao hivyo vimeshamaliza kazi yake. Kesho ni zamu ya NEC halmashauri kuu kuelekea kule katika mkutano mkuu Jumamosi na Jumapili. Hapa studio kwetu nilikuwa nimemwalika Hussein Bashe ambaye yeye ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM, lakini pia ni naibu waziri wa kilimo. Imekuwa ni fahari sana kuwa nawe hii leo. Lakini pia nimekuwa naye Tabia Mwita, makamu mwenyekiti wa UVCCM, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya NEC ambayo kesho sasa inaweza ikatoa picha ya kina nani ambao wametoboa kama watoto wa mjini wanavyosema kwenye harakati za urais kule Zanzibar. Nikushukuru sana kujumuika nami leo. Mimi naitwa Nurdin Selemani, nikutake tuendelee kuangazia vipindi ambavyo vinaendelea kutoka hapa UTV. Kwaheri kwa leo.